Habari, hi, learn Swahili. These are basic Swahili phrases for beginners. This is part 6, right? Subscribe to my channel for more Swahili lessons. Naweza kuogelea. I can swim. Naweza kuogelea. I can swim. Napenda ndizi. I like banana. Napenda ndizi. Ana furaha. She is happy. Ana furaha. Nimechoka. I am tired. Nimechoka. Ninaye paka. I have a cat. Ninaye paka. Nitakupigia. I will call you. Nitakupigia. Nina njaa. I am hungry. Nina njaa. Tunaweza kupika. We can cook. Tunaweza kupika. Gari lipo kasi. The car is fast. Gari lipo kasi. The car is fast. Unaweza kuendesha. You can drive. Unaweza kuendesha. You can drive. Sijui kitu. I know nothing. Sijui kitu. Vipi huko? How is there? Vipi huko? Amechoka. She or he is tired. Amechoka. Nina gari. I have a car. Nina gari. I have a car. Anaye mbwa. She or he has a dog. Anaye mbwa. Una kazi. You have a job. Una kazi. You have a job. Wanacheza. They are playing. Wanacheza. They are playing. Tunajifunza. We are learning. Tunajifunza. We are learning. Tunaweza kwenda. We can go. Tunaweza kwenda. Anasikiliza. He is listening. Anasikiliza. Unaenda wapi? Where are you going? Unaenda wapi? Ninaenda kazini. I'm going to work. Ninaenda kazini. Kila la heri. All the best. Kila la heri. All the best. Asante. Thank you. Asante. Thank you. Mbwa anabweka. The dog is barking. Mbwa anabweka. The dog is barking. Nyumba ni kubwa. The house is big. Nyumba ni kubwa. Ana nywele ndefu. Ana nywele ndefu. She has long hair. Ana nywele ndefu. Paka amelala. The cat is sleeping. Paka amelala. Kesho, tomorrow. Leo, today. Now, sasa. Right now, sasa hivi. Jana, yesterday. Wiki ijayo au juma lijalo, next week. Wiki ijayo means next week. Mwezi uliopita, last month. Mwezi uliopita means last month. Mwakani or mwaka ujao, next year. Yuko wapi rafiki yako? Where is your friend? Yuko wapi rafiki yako? Where is your friend? Hayupo hapa. He is not here. Hayupo hapa. He is not here. Anafanya nini? What is he doing? Anafanya nini? Anafanya kazi. He is working. Anafanya kazi. He is working. Mpigie simu or muite. Call him or her. But here we are talking about the male friend. So it is him, not her. Mpigie simu or muite. Call him. Siwezi kumpigia. I can't call him. Siwezi kumpigia simu au siwezi kumuita. I can't call him. Ana shughuli. He is busy. Ana shughuli. He is busy. Unapaswa kusubiri. You should wait. Unapaswa kusubiri. You should wait. Kwa muda gani? For how long? Kwa muda gani? For how long? Kama masaa 4, like 4 hours.
Kama masaa 4, like 4 hours. Atarudi au atarejea. He will come back. Atarudi. Welcome. I don't know. This was supposed to be this side. Welcome means karibu, right? Welcome means karibu. Thank you. Asante. Thank you guys for watching this tutorial. Like this video. Don't forget to share to your friends. Share on Facebook, on WhatsApp groups. Subscribe to my channel for more lessons like this. Thank you guys. Bye bye.